Karibu kwa awamu ya pili ya taarifa za KTN Leo. Kabla ya kuingia kwenye mahojiano ya Kurunzi ya Leo, tupate makuu ya leo. Chama cha LSK chashinikiza ombi la majaji Rawal na Tunoi kutostaafu lisuluhishwe nje ya koti, huku Okiya Omtatah akiwa mgeni ajabu kwenye mahakama ya juu. CORD wahudhuria ibada ya waliouawa kwenye maandamano na kutoa majina ya watano watakaoshiriki vikao vya kubaini mustakabali wa IEBC. Wakili wa Jaji Tunoi ashinikiza kupewa ripoti za ujasusi zinazodaiwa kufuatilia shughuli za Jaji Tunoi, la sivyo akate rufaa mahakamani. Maradhi ya chikungunya yamewasili maeneo ya kaskazini mwa Kenya kwa mpigo, yakiandamana na kipindupindu, yametishia kukwamisha huduma za afya na biashara hususan katika kaunti ya Mandera. Lakini je, maradhi haya yana dalili zipi na yalitoka wapi?
Mwendo wa Hussein Salah wa kinyonga sio kawaida yake. Mkazi huyu wa Mandera amejipata miongoni mwa takwimu za waathiriwa wa ugonjwa wenye jina la kukanganya la chikungunya.
Hii mgonjwa nashangaa, sijai kuona mgonjwa kama maisha yangu. I wonder myself. Kwa sababu mgonjwa haina dawa, kwenda hospitali ambapo hakuna dawa, kuja nyumbani kulala wezi, kutembea wezi, kukula wezi, mkojo unabebwa na basin.
Mpigo wa chikungunya au kadhudhie hapa umewakosesha watu usingizi, akiwemo gavana. Makali yake yakiongezeka kwa kuzuka kwa kipindupindu. Lakini je, maradhi haya ni wapi yatokako? Rosemary Sang ni mtafiti mkuu wa magonjwa ya virusi taasisi ya KEMRI.
Sehemu ya Mandera ni hali yake ya joto ni ya juu sana. Kwa hivyo ugonjwa ikiingia kutoka sehemu zingine inakuwa rahisi kwa hiyo ugonjwa kukua kwa haraka na kusambaa kwa umbu zenye zimepatikana kwa hiyo sehemu, alafu watu wanaanza kupata ugonjwa kutoka kwa umbu.
Mbu aina ya Aedes aegypti wanahusika kwa kusambaza sio tu virusi vya chikungunya bali pia homa ya njano, virusi vya Zika na homa ya denge. Huchukua kati ya siku 2 hadi 8 kwa dalili kujitokeza baada ya mtu kuambukizwa.
What came in form of malaria, which is not captured again maybe anywhere else, is now the dengue fever now. So the malaria transformed itself into the dengue fever, that is caused still by malaria, by mosquito, but not now the Anopheles mosquito, but another one called Aedes aegypti.
Chikungunya ni jina la Kimakonde Tanzania, kumaanisha kujikunja viungo kwa uchungu. Ugonjwa huo uligunduliwa huko mwaka wa 1952. Eneo la Mandera, zaidi ya watu 500 wameathirika wakiwemo wahudumu wa afya. Chikungunya huathiri sana viungo vya mwili, lakini uchovu, upele na joto jingi vyaweza kushuhudiwa. Hakuna matibabu maalum ila dawa za kupoza uchungu na kunywa maji kwa wingi.
Kifo haijasikika, haijapatikana kuhusiana na chikungunya katika nchi yetu. Ni ugonjwa ambayo inaleta machungu mengi makali, lakini huwa inajimaliza pole pole.
Hata hivyo, uangalifu mkubwa kuhusu mazingira na uhamasishaji wa umma wahitajika kuzuia mbu hao kuenea, kwani tofauti na mbu wa kawaida wa kusambaza chikungunya hufyonza damu mchana. Mark Namaswa, KTN Leo.
Naam, karibu kwa mahojiano yetu ambapo tuko naye Daktari Moses Masika, mtaalam wa magonjwa yanayoambukizwa na virusi kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Asante sana kwa kufika katika studio zetu.
Asante sana.
Kwanza kabisa tuambie ni kwa nini maradhi hii yalipewa jina chikungunya?
Naam, Mashirima, asante sana. Kwanza ningependa kuwashukuru kwa kutenga wakati huu kujadili mambo ya afya. Najua wakati kuna malumbano ya kisiasa kama ilivyo sasa, mambo ya afya yanawekwa kando, na ni kama sisi desturi kama hii inafaa kuboreshwa, desturi mbadala ya kupea maneno ya afya kipaumbele. Chikungunya, jina lenyewe latisha, lakini chikungunya ni jina la Kimakonde na ni jina ambalo lilipewa homa hii kwa sababu ya kule kujikunja kwa waathiriwa wa ugonjwa huu. Kimakonde ni lugha inayotumika kusini mwa Tanzania, na karne iliyopita mwaka wa miaka ya 50 hivi ndipo chikungunya ilipotambuliwa mara ya kwanza, na watu walioathirika na ugonjwa huu walikuwa wanajikunja sana kutokana na uchungu ulioletwa na kuathiriwa kwa viungo, sana sana magoti, lakini pia viungo vingine mwilini. Sasa kwa vile walikuwa wanatembea kama wamejikunja, wenyeji wakaupa ugonjwa huo jina chikungunya.
Naam, katika taarifa ya Mark Namaso amesema kuwa mbu hawa ambao wanasambaza virusi hivi wanauma mchana. Sasa utajuaje tofauti kati ya yule mbu? Maana kuna wengi wanaotoka maeneo ambapo kuna mbu.
Naam.
Utajuaje tofauti kati ya mbu anayesambaza chikungunya na yule ambaye hasambazi?
Kama wewe sio mtaalam ni vigumu sana. Ni kweli Aedes, mbu wa Aedes ambao wanasambaza ugonjwa wa chikungunya, wao wanauma mchana, alasiri na wakati mwingine pia masaa ya asubuhi. Huwa hawaumi usiku. Na wako na jinsi unavyo tunaweza kuwatofautisha sisi wataalam, lakini kwa mtu wa kawaida ambaye anaangalia mbu ni vigumu sana kujua huyu ni mbu ambaye anaweza kubeba chikungunya au anabeba malaria.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri kuepukana na mbu wote, kwa sababu mbu wote sana sana sio wazuri. Hata wasipoleta magonjwa wanaleta uchungu na wanasumbua amani kwa watu. Kwa hivyo kuna dalili ya kujua, lakini si rahisi kwa mtu ambaye hajasomea kazi hiyo kujua mbu mgani anakaa vipi.
Naam.
Ni vizuri tu kuepukana na mbu wote, awe wa chikungunya, awe wa malaria, awe hana ugonjwa.
Na ishara gani ambazo unaweza kuwa nazo ukiwa umeambukizwa virusi hivi?
Virusi hivi sana sana kwa watu wale ambao wanapata dalili, kwa sababu kuna watu wengine hawapati dalili zozote, hawaathiriki. Kati ya labda watu 3 kati ya watu 10 hawatapata dalili zozote, lakini wale ambao wanapata dalili wanapata kitu cha kwanza ni joto nyuzi zaidi ya 40, na hiyo ni joto kali sana, iko juu. Sasa hii homa inaleta joto, pia inaleta uchungu kwa viungo tofauti tofauti, sana sana magoti, lakini pia viungo vingine. Na uchungu huu huwa unakaa kwa muda mfupi, alafu unaenda kwa watu wengi, lakini kuna watu wengine ambao unaweza kaa hata kwa miezi. Zaidi ya hayo, unaweza kupata upele kwa mwili. Unapata upele ambao unauelewi umetoka wapi, na unakuja ukiandamana na joto kwa mwili. Kuna dalili zingine ambazo hazionekani kwa watu wengi, labda kwa wale ambao wameathirika zaidi, ambao wamepata maradhi imewalemea, na wanaweza kupata hata kupooza kidogo, wanaweza kupata hata maradhi inaingia kwa ubongo kidogo, wanaweza kupata hata shida ya moyo na shida ya mapafu. Lakini sana sana tunaona joto jingi mwilini, tunapata pia kuumia ama uchungu kwa viungo na upele mwilini.
Naam, itachukua muda gani kabla ya virusi hivi viweze kugunduliwa kwa mwili wakati ambapo mtu anaenda kufanyiwa uchunguzi kama ana maradhi haya?
Kwa kawaida unapoumwa na mbu ambaye ana maradhi haya, anapokuambukiza inachukua kama wiki moja hivi, inaweza kuchukua siku 2 siku 3, lakini inaweza kwenda hata siku 7 siku 8. Kwa hivyo wiki moja inatosha, itakuwa kama umekuwa mgonjwa, dalili zimejitokeza. Na sana sana inaanza kwa joto, na ni joto ambalo pia halieleweki vizuri kwa sababu liko juu, na baada ya siku moja siku 2 joto linashuka na inaweza kurudi tena baada ya siku zingine 3. Kwa hivyo ni wiki moja tuseme, siku 2 hadi siku 7.
Naam. Na kuna njia yoyote ambayo maradhi haya yanaweza kutibiwa?
Naam, maradhi haya ingawa hatuna dawa halisi ya virusi vya chikungunya, hatuna dawa ambayo tunaweza kumpa mtu akiwa na virusi vya chikungunya viondoe virusi mwilini, lakini mwili unaondoa virusi wenyewe, unapigana na virusi Na kama una nguvu unashinda hivi virusi. Sasa sisi kama madaktari huwa tunampa mtu dawa za kumsaidia kupunguza maumivu, kama dawa za kupoza uchungu, dawa za kupunguza joto mwilini, na hii huwa inasaidia mtu kupigana na ugonjwa wenyewe. Wakati mwingine pia wanaweza kuhitaji kama wana shida zingine kama kutapika ama kukosa maji ya kutosha mwilini, wanaweza kuhitaji usaidizi kama huo, lakini hakuna dawa halisi ya virusi hivi. Lakini haimaanishi watu wasiende hospitali, kwa maana ukienda hospitali utasaidika kupunguza zile dalili, na zile dalili ambazo zinaweza kukuua pia, kama kwa watu wachache kabisa ambao wanaweza kupata kuvuja damu, wanaweza kusaidika kwa hospitali.
Jinsi ambavyo umesema kuwa hakuna dawa halisi ya kutibu maradhi ya chikungunya, je, ni maradhi ambayo yanaweza kusababisha kifo?
Naam. Maradhi ya chikungunya sio hatari kwa watu wengi, lakini kwa watu wachache ambao tuseme wale wazee zaidi, wale ambao wana maradhi seme ya moyo au ya kifua, wengine huenda wakafa. Hivi tunavyoongea hakuna kifo ambacho kimeripotiwa nchini kutokana na chikungunya. Lakini tunajua kwa mfano mwaka wa 2005 tulikuwa na mkurupuko mkubwa wa ugonjwa wa chikungunya kule visiwa vya Reunion, na watu zaidi ya 200 walifariki. Na kwa sababu watu wengi wakipata ugonjwa huu, kuna wale ambao tayari walikuwa wamegandamizwa na ugonjwa mwingine. Hii ugonjwa ikiwashika ni rahisi wao kufa. Kwa hivyo kuna uwezekano wa chikungunya kuleta kifo, lakini sio hatari kwa watu wengi. Watu ambao wanajiweza, watu ambao wana nguvu mwilini wanaweza kupambana na ugonjwa huu, na wakisaidika kwa hospitali inakuwa rahisi kuwaokoa bila kupoteza uhai.
Na kwa kifupi tu tukimalizia, wakati ambapo umepata maradhi ya chikungunya na mwili wako umeweza kupigana na virusi hivyo, kuna uwezekano wa kuambukizwa tena?
Naam. Naam. Watu wengi ambao wameweza kupata chikungunya ni watu wengi, kati ya watu watatu kwa kila watu 10 wanabaki na chembe chembe za kujikinga na ugonjwa huu, zile zinaitwa antibodies. Sasa watu hawa hawawezi kupata chikungunya tena, labda wakipata ugonjwa ambao utafinyilia kingo ya mwili ili kutoa zile chembe chembe ambazo walikuwa nazo, lakini huwa wanapata antibodies ambazo zina wakinga kutoka, wanapata ile kinga kutokana na kuathirika tena na ugonjwa huu.
Naam, Daktari Moses Masika, mtaalam wa masuala ya maradhi yanayosababishwa na virusi ambayo ni maradhi ya chikungunya, akiwa anatupambia sehemu yetu ya Kurunzi ya leo. Asante sana kwa kufika katika studio zetu. Katika muda usio mrefu basi tutapata kitambulisho cha sauti ya mtandao na Hassan Juma.
Asante.
Endelea kuwa nasi. Haya, Hassan Juma, kuna nini mtandaoni leo?
Naam. Wajua jana ilikuwa ni Madaraka Day eh? Kwa hivyo kulikuwa na nyimbo hii ya uzalendo uzalendo, wajua tuna patriotism eh.
Naam.
Pengine tuisikie kwanza alafu ndio tuchambue, sio? Sauti ya mtandao.
Sawa
Naam, Madaraka Day song bwana, au sio?
kabisa.
Wimbo ninaimba, oh, siyo wimbo ni maombi, nikiomba Mwenyezi Mungu oh, aibariki Kenya yangu, kwa jina la Baba na la Mwana Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, amina. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Akili zangu nguvu zangu, oh,
Huo ni wimbo mzuri ya Mashirima kwa sababu kwanza ni wimbo wa TBT na ni wimbo wa uzalendo.
Na ni wimbo wa uzalendo.
Kwa hivyo kama si mzalendo kusikia huo wimbo, aisee utakuwa mzalendo.
Lakini kuna wale ambao watasema kama unakumbuka huo wimbo
Wewe ni jamaa old school eh? Ah, mambo ya kawaida, pigi mambo tu. Naam. Nzuri, the type of men I crush on. Yaani huyu ni kipusa atafuta wanaume anasema mimi ningependa kama hawa.
kama hawa ambao wamevaa masuti suti,
Lakini kina Hasani au sio? Angalia anaopatana nao.
lakini pia hawa wanaweza kuvalishwa masuti na wakakaa hivi hivi.
Jamaa la premende lollipop, angalia jamaa masuti kweli. Naam, angalia TBT leo jana ni Alhamisi. Mbona Audi umeenda rudisha, umeenda mbio sana yani.
Rudisha hiyo nyingine, mwelekezi, umeenda mbio sana.
Sio zilizala, ni sauti ya mtandao pole pole. Naam, asante sana. Ukumbuka hii simu? Wajua pia mimi old school pia. Hii simu ndio ilikuwa yangu ya kwanza bana we.
Ulianza nayo, ndio ulikuwa ng'ara nayo, wahangaisha mtaa.
Sasa bana, wasema kwa upole. Sasa saa 2 asubuhi 100% beti iko sawa. Saa 2 karibu saa hizi beti yani 1% peke yake imepotea. Tuendelee mbele.
Sasa jaribu na simu ya sasa.
Kwambia nitakuwa mteja. Alafu wakumbuka high school outings watu walikuwa wanapenda kula kunywa soda na boflo.
Soda na mkate, tena boflo, tena hiki
Tena boflo. Wa mega alafu bana tuendelee mbele.
kama sima.
Ni TBT hizi unajua tuna Throwback Thursday wasema. Alafu kuna time wapatikana kwenye bweni. Watu waliamka kwenda kusoma wale nini masomo ya asubuhi asubuhi yale studies zile za asubuhi asubuhi. Alafu wewe umpatikana unalala ujipata peke yako hivyo. Wewe waza chizi wewe. Alafu wajua huyu bwana enda atumia matawi. Wacha kule vijijini tena sauti ya mtandao.
Kabisa. Lakini lazima ujue ni matawi gani unatumia.
Matawi yapi? Maana kuna matawi mengine. Aisee, waweza jikuna mpaka tuendelee mbele Audi. Ni Throwback Thursday no? Throwback Thursday simu tushaongea. Alafu jamaa wakati kitambo wajua benki zilikuwa hazikuwa nyingi sana, kwa hivyo jamaa alikuwa na save save mapeni yake hapo.
Naam.
Alafu kabla ya kumalizia malizia, kuna ile kanda ya ulafi. Kuna jamaa yani wajua jana ilikuwa ni holiday Madaraka Day. Kuna jamaa alikuwa wanabugia. Hebu tena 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 kwa ubaya, si kwa uzuri, kwa ubaya.
Wanasherehekea.
Hebu tuangalie hiyo kanda, ni sauti ya mtandao hii. Naitwa Ulafi Nao.
Ulafi nao.
Ulafi Nao.
Tata tata mtsukone tena. Lupapa ewa tata lupapa tuna tata. Jina pepe, zenza chi. Ochumone. Mama.
Machokutaka mina tufupa yaba kwa hameya.
Manamta.
Hilo tonge aisee.
Tena ya mega tonge, alafu angalia Mashirima kwa hapa yuko kama ama kuna mtu ambaye anataka kuomba ile tonge.
Tena yoangalia kama yoshangiliwa ama ashangiliwi. Naona iko kilele cha
Bana.
hata yuko yake naihurumia. Naitwa Mashirima Kapombe. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema. Niambiwa tu usiku mwema.
Anamwambia last time moja mega